Kiswahili inaitwa Kumbukumbu la Torati. Now, we know that Moses wrote four books that are commonly known as the law books. Most of them, except Leviticus, talks about the lives. Genesis talks about the beginnings. Leviticus talks about sacrificial systems in Israel. Deuteronomy and Exodus gives an account of the life of Israelites from Egypt to the place where they are going and stepping into the promised land. Exodus gives the real events happening in the real time. Deuteronomy is like a story being told of the things that happened. Where are we? We are at the eastern part of Jordan. And Moses is now getting old. Remember, by the time Moses was leaving Egypt, he was about 80 good years. And they had spent around between Egypt to Jericho, away from Jordan, they spent 40 good days, a year, sorry. And so you will take 40 and add to 80. And then you get that Moses was about 120 years. He's an old man. He is almost fading because God has told him, "Moses, you will not see the land." So then Moses sits because watu wengi ambao wametoka Misri, wengi wao wamekufia jangwani. Kwa hivyo kuna kizazi kipya ambacho kimeinuliwa na Mungu ambacho hakina historia kamili of what had happened. So Moses anakaa kama babu ambaye amezeeka na anaanza kuwahadithia mambo yaliyotendeka tangia walipotoka Misri kufika katika jangwa la Yorodani. So then he begins to give them sort of a history of what happened. And that's why the book is called Kumbukumbu la Torati. Abaluhya balanga mbu okhukalushira amalako ka Musa. Bwana Yesu asifiwe. So Moses begins to give an account of what happened. But before you talk about chapter 2, verse number 2, there are things that have happened before this chapter. Wakati ambapo Musa anakumbuka kisa, wakati wana wa Israeli walitoka kule Misri na wakatembea jangwani, the Bible says Mungu alikuwa amewaokoa, na kwa sababu Mungu alikuwa amesikia kilio chao, walitoka Misri wakiwa na furaha sana. They were rejoicing that God has listened to them. Wakawa na furaha ya kwamba Mungu amewaokoa, lakini walipoingia jangwani wakawa na tabia ya kusahau sahau ya kwamba ni Mungu ambaye amewaokoa. Wakawa na tabia ya kulialia kila wakati. Look at your neighbor.